Okay, ana tamaa, kaishia hivyo.
Na okay, mtu ambaye ana tamaa maana yake hiyo sio mwenzi sahihi, na atakapokupelekea sehemu ambayo sio nzuri.
Okay.
Yeah.
Dokta anasema, dokta, so kwamba kila mwanamke nikikutana naye hataki nimfanyie maandalizi, ni huyo mmoja tu. Anasema so nani mwenye matatizo kati yangu mi na yeye? Anasema
Okay, kama ni huyo mmoja inapaswa uweze kumuelimisha. Muelimishe namna sahihi ya kuweza kufanyia maandalizi na umuhimu wa maandalizi. Kwa hiyo muelimishe kwanza.
Okay.
Ukimwelimisha akigoma kumuelimisha, achana naye.
Okay, sawa sawa. Anasema naitwa Jackson kutoka Makongolosi Chunya, nina mpenzi wangu. Kipindi cha mwanzo wakati tunaanza mahusiano, kila dakika alikuwa anapenda anasema tuwasiliane, ila sasa hivi hafanyi hivyo. Nikimtafuta mimi ananijibu kwa muda anao, anasema kwa muda wake, sijajua tatizo ni nini. Kaishia hapo.
Okay, pale unapoona mwenza wako amekubadilikia ghafla, maana yake tayari kuna mtu mwingine ameshachukua nafasi.
Okay.
Hichi ni kitu ambacho ndugu wasikilizaji ambao wananisikiliza wanatakiwa waelewe. Pale unapoona mwenza wako amepoteza ukaribu na wewe, cha kwanza mtu kama huyu inapaswa uweze kuongea naye.
Okay.
Unapoongea naye na uone mabadiliko yoyote, ujue kabisa tayari kuna mtu ameshachukua nafasi yako.
Okay, sawa sawa. Anasema dokta, tunaomba gharama za matibabu. Okay.
Sijajua ni matibabu ya aina gani, naomba uweze kunipigia simu au nitumie message nitakwambia.
Okay. Anasema naitwa Daniel, nipo Sai, nilikuwa na mpenzi wangu wakati upo kwenye mahusiano, niwahi mwambia anasema mahusiano, aliwahi niambia ana mimba yangu, nikamkubalia. Mwisho wa siku akaja akaniambia kuwa alikuwa ananipima mara ya pili tena akaniambia ana mimba, nikakataa. Mwisho wa siku akajifungua mtoto akaolewa. Saizi anasema mtoto sio wangu, aliyemuoa alikubali kumlea. Kaishia hivyo.
Okay, huyu mtu anacheza na akili yako. Kwa hiyo yapaswa ili asiendelee kukuumiza kichwa, achana naye.
Okay.
Kikubwa subiria mtoto atakapokuwa, kama utaona ameweza kufanana na wewe ama kama utahitaji kuenda kuchukua vipimo vya DNA ili kuweza kuthibitisha, utaangalia wewe mwenyewe. Lakini kama unaona mtoto hana kiashiria cha chochote cha kuweza kufanana na wewe, achana na huyu mtu, maana yake anacheza na akili yako.
Okay.
Yeah.
Huyu anasema mimi na mpenzi wangu, lakini toka tumeanza mahusiano hata huduma yoyote kwangu. Anasema hatoi huduma yoyote kwangu. Kila wakati hana, nifanyeje? By Catherine.
Okay, Catherine, kabla umejielezea kwa kirefu sana, lakini na wewe naomba uweze kujiuliza maswali haya ambayo nataka nikuulize pia. Unasema kwamba mwenza wako hajawahi kukupa huduma yoyote. Sijui wewe umeshamhudumia kwa kiasi gani, sijui wewe umeshajitoa kwake kwa namna gani, ama wewe umeshampa kitu gani ambacho kinakufanya leo hii uone kabisa kwamba wewe ulishaonyesha kumjali ama ulishaonyesha kujali, lakini yeye hajaonyesha kujali mpaka leo.
Okay. Okay.
Wadada wengi jadi wana kasumba hii ya kuongea kwamba mwanaume wangu anijali, mwanaume anihudumii, lakini unapaswa uanze kuonyesha wewe.
Okay.
Mimi leo tumeenda wote lodge au tumeenda wote guest au hotel, umelipia wewe. Nitahamasika gadi, siku nyingine nitashawishika.
Ya, ni kweli.
Kwa hiyo kuna vitu vingine unatakiwa anza kuonyesha. Unapopata mwanaume wa aina hii, anza kujitoa wewe mpaka yeye mwenyewe ashangae, kwa sababu wanaume wengi wamesha kalili kwamba wanawake wengi wako kwa ajili ya kimaslahi zaidi. Kwa hiyo unapopata mwanamke mwanaume wa design hii, anza kujitoa wewe, anza kujali kwanza wewe, ili kama yeye hana ule moyo, anza kumwambukiza, aone kwamba kama alikuwa anakufikia wewe ni mdada wale ambao alishakutana nao huko nyuma, aone kwamba wewe ni wa tofauti na wa kipekee.
Okay.
Kwa dada yangu ambao umetuma hili swali, jitafakari hayo maswali, alafu hebu anza kulifanyia kazi hili swala.
Okay.
Anza kuonyesha kujali wewe, alafu baada ya hapo uone je, na yeye ataanza kuonyesha kukujali kama ambavyo wewe unaonyesha.
Yeah. Okay.
Yeah.
Anasema dokta, kadi ninavyomwaga mbegu ninavyoendeleza mabao mengi hazikati. Anasema hazitoki kwa wingi kama bao la kwanza na la pili. Shida ni nini?
Okay, hii sio shida, maana yake kile kiwango hakiwezi kuwa kile kile. Lile bao la kwanza mbegu za kiume zinazotoka wingi wake unaweza ukawa kama bao la pili ama bao la tatu.
Okay.
Kwa hiyo lazima zitofautiane, lakini pia ukienda zaidi, nakumbuka kuna kipindi mimi gari niliwahi kufika karibia raundi 5 gadi, sio kwa wakati mmoja, kwa kupumzika pumzika.
Okay.
Lakini nakumbuka ile raundi ya 5 sikuweza kutoa mbegu, yani mbegu aina yoyote ile.
Okay.
Kwa hiyo hii hali ni ya kawaida, sio kwamba ni ugonjwa ama nini, ni hali ya kawaida kabisa.
Sawa sawa.
Yeah.
Asema mimi nina mpenzi anakataa kutumia kinga na wakati hatujaenda kucheki afya, nikimwambia tukapime anakataa, akaishia hivyo.
Okay, huyu mpenzi kama anakataa kukupima, maana yake anataka akuingize kwenye shimo la simba. Mpenzi kama huyu usiendelee kumwendekeza, endelea kuweka msimamo wako, mwende mkapime kwanza, ndipo muanze kushiriki kwa njia sahihi mkiwa mnajiamini. Bila kupima usikubali, endelea kutumia kondom.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Okay. Asema naitwa Doris na mpenzi wangu anasema tumetengana miezi miwili ila iliyopita. Anasema anawaambia marafiki zake ananipenda sana, alafu akiona yuko busy sana kaishia hivyo.
Okay, kwa mtu ambaye yuko busy, ambaye hana muda na wewe Doris, huyu ni mtu ambaye hakupendi. Mtu ambaye anakupenda lazima atatenga muda kwa ajili yako. Hakuna mtu ambaye anayekuwa busy kabisa mpaka anashindwa kumjali mpenzi wake.
Okay.
Kwa hiyo huyu mtu ni kiashiria kabisa kwamba hakupendi. Kama kwenye ratiba zake hajakuweka na wewe, ujue kabisa kwamba haupendwi.
Okay.
Yeah.
Asema naitwa Eric, nina swali. Anasema ni swali gani ukimuuliza mpenzi wako unaweza kukajua kama anakupenda au hakupendi?
Okay, unajua kuna vitu vingine Gadi, sio lazima uulize, lakini unatakiwa upime matendo ya mtu.
Okay.
Pima matendo ya mtu ndio utajua upendo wake upo kiasi gani.
Okay.
Kila mtu ukimuuliza bebi unanipenda ama mke wangu unanipenda, atakwambia nakupenda ndio, lakini matendo hayaonyeshi kama nakupenda.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sio kila swali lazima tuulize. Kuna maswali mengine tunatakiwa tuyaache, ila tuangalie matendo.
Okay.
Kwa hiyo angalia matendo zaidi, ndipo utapata jibu kwamba huyu mtu anakupenda ama la.
Okay. Huyu anasema dokta, kwa nini wanaume kwenye hawapigi kelele au kuna sehemu za kuwagusa ndio wajisikie raha?
Okay, kuna wengine wanapiga kelele Gadi, nasikia kuna wengine wanapiga kelele, kuna wengine wanaunguruma kama simba.
Okay. Okay.
Kila mtu na staili yake, sio kweli, ila nadhani huyo wa kwako bado kuna maeneo hujayagusa vizuri.
Okay.
Mwanaume ana maeneo 9 na unatakiwa ujue mwanamke namna gani ya kuweza kumpagawisha. Nina jarida ofisini kwangu ambalo linaonyesha maeneo 9 ambayo unaweza ukayatumia kumpagawisha mume wako kabla ya tendo la ndoa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kama unataka huyu mwanaume apige kelele, naomba uweze kunipigia simu kesho, uje uchukue ofisini kwangu, uje uchukue jarida, nitakuonyesha na huyu mwanaume na kuhakikishia atapiga kelele.
Aha. Okay, sawa sawa.
Yeah.
Inawezekana kwake anapiga silence tu vibration ya. Huyu anasema mimi naitwa Edi kutoka Mbalizi, Ndola. Kuna mwanamke anasema anampenda, anasema ananipenda wakati ni mke wa mtu, anasema yuko tayari hata kuachana na mume wake. Nifanyeje niwe mbali naye? Kaishia hapo.
Okay, huyu ambaye anasema yuko tayari kuachana na mume wake ni vizuri. Cha kwanza mwambie naomba uachane na mume wako na muachane kwa talaka.
Okay.
Unanielewa vizuri Gadi?
Nakuelewa.
Waachane na mume wake, na sio tu kuachana, mwambie naomba uachane kwa talaka na talaka uniletee niione.
Okay.
Baada ya hapo tutaanzisha mahusiano mimi na wewe. Tofauti na hapo, naomba unikome kuanzia leo, usinitafute.
Okay, sawa sawa.
Hilo ndio jibu sahihi. Kama amekuhakikishia anaweza akaachana na mume wake, mwambie naomba ukaachane na mume wako na uje na talaka niione. Baada ya hapo utaanzisha mahusiano na mimi.
Okay.
Tofauti na hapo usinisogelee.
Sawa sawa.
Yeah.
Huyu anasema dokta, ukitumia dawa za nguvu za kiume haina madhara kwa siku zijazo. By Sam kutoka Samora, Mbeya.
Okay, Sam, dawa zangu naziamini vizuri na baadhi ya watu wameshazitumia zimewasaidia kwa kiwango kikubwa.
Mm.
Kwa hiyo hazina madhara yoyote sana.
Okay.
Yeah.
Huyu anasema nina miaka 54, bao la kwanza dakika 2, la pili na la tatu nachelewa dakika 10 mpaka dakika 15. Je, tatizo hapo ila nikishapiga bao la kwanza kwenda la pili na la tatu ume unachelewa kusimama, inachukua dakika 45 mpaka saa 1. Akaishia hapo.
Okay. Kama hii hali inajirudia mzee wangu, maanake una shida.
Okay.
Kama ni hali ambayo inatokea mara moja moja ni haina shida. Kwa hiyo kama hii hali inajirudia una shida mzee wangu, naomba uweze kunipigia simu kesho.
Mm.
Nadhani unahitaji niweze kupatia dawa yangu ambayo inaweza kukusaidia kupata nguvu za kutosha.
Mm. Okay.
Dakika 2 ni chache sana, maanake bado unamwacha mama yetu bado ile joto likiwa hata halijapanda vizuri, au ndo akiwa umeanza injini imeanza kuchemka alafu wewe unashuka ghafla.
Mm. Okay.
Kwa hiyo dakika 2 ni chache sana, na uhakika leo sijajua pia raundi ya pili unaenda kwa unachukua dakika ngapi ndio unaanzisha raundi ya pili. Kwa hiyo haya ni maswali pia ambayo nahitaji niweze kuongea na wewe mwenyewe pia. Mwisho wa kipindi nitatoa namba yangu ya simu, nipigie simu niongee na wewe kwanza kwa kirefu zaidi, alafu niangalie namna gani ya kuweza kukusaidia.
Okay. Okay, sawa sawa. Dokta, mimi huwa nachelewa sana kufika kileleni endapo nikivaa kondom. Bao la kwanza huchukua hata dakika 40 hadi 50, ila nisipovaa ni dakika 8 hadi 15. Hivi tatizo ni nini? By Simbi the Doni, pande za Kiwila, Tukuyu.
Sudi, swali zuri sana. Pale unapokuwa umevaa kondom, maana yake mishipa ile ya fahamu unakuwa imezibwa Gadi.
Okay.
Hichi ndicho kinachotokea, na moja ya kesi kubwa, na huyu kaka ambaye anasema kwamba yeye na mchumba wake wakati akiwa kwenye uchumba walikubaliana kwamba watumie kondom maisha yao yote.
Mm. Okay.
Kwa hiyo wamekaa kwenye uchumba takriban miaka 2, wameamua sasa kuingia kwenye ndoa.
Ndio.
Baada ya kuingia kwenye ndoa, maana yake kondom ikawekwa pembeni, wakaanza kushiriki tendo la ndoa kawaida.
Okay.
Cha ajabu, huyu mwanaume ndani ya dakika 3 anakuwa ameshakojoa paka 2.
Okay.
Kwa hiyo ikawa ni shida nyingine tena. Kwa hiyo shida hasa kubwa unapokuwa umevaa kondom, maana yake ni kwamba unakuwa umeziba ile mishipa yako ya fahamu.
Mm.
Lakini kwa muda ambao unasema Sudi unatumia dakika 8, sio mbaya, uko katika kiwango kizuri kabisa.
Mm. Okay.
Yeah.
Asema dokta, anauliza bei ya jarida, nimetamani sana kuwa nalo pia, hata kama hata kuonana na wewe uwezo, asema uweze kunishauri by Juma.
Okay. Juma, jarida langu la upande wa mwanaume ambao unaonyesha maeneo 12 ambayo unaweza ukayatumia kumwandaa mke wako vizuri, gharama yake ni shilingi 5,000, na hata la mwanamke pia ambayo inaonyesha maeneo 9 ambayo anaweza akayatumia kumpagawisha mume wake pindi wanapokuwa kitandani, na lenyewe pia gharama yake ni shilingi 5,000.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo naomba uweze kuja ofisini kwangu, tutaongea kwa kirefu zaidi.
Okay.
Yeah.
Huyu anasema naitwa Nei Wailomba, nina mpenzi wangu, nikimweleza kuwa mimi nina hisia naye, anasema bado hajaamua, ila tulishashiriki mara mbili, naumia na hali hii, kaishia hapo.
Ni pole sana.
Mm.
Huyo ni mwanaume wa kwanza Gadi. Yaani mwenzio anakwambia una hisia alafu anampotezea.
Alafu jamaa anakaushia kaushia isee.
Inaumiza sana. Nei pole sana kwa changamoto ambayo umekutana nayo.
Okay.
Cha kwanza sijajua huyu mwanaume uwezo wake wa tendo la ndoa. Kuna baadhi ya wanaume Gadi ambao wana shida ya nguvu za kiume huchukulia kama kigezo cha kukwepa tendo la ndoa kwa sababu hii.
Ndio. Okay. Okay.
Kwa hiyo hebu anza kulitafakari hilo pia. Je, upande wa nguvu mara zote ambazo mmekutana naye alikuwa yuko vizuri na alikuwa anakufikisha vizuri ama alikuwa anaishia njiani?
Okay.
Kwa hiyo kama alikuwa yuko vizuri, basi inaweza ikawa kuna shida nyingine ambayo inaweza ikamsumbua, yapaswa uweze kuwa naye karibu zaidi, anaweza akakwambia. Lakini kama una kumbukumbu kabisa kwamba hakuwa vizuri katika upande wa tendo la ndoa, inawezekana anakukwepa kiujanja ili asiendelee kuaibika kwako.
Mm. Okay.
Yeah.
Asema naitwa Daniel, nipo Sai. Nilikuwa na mpenzi wakati tupo kwenye mahusiano, ila aliwahi niambia ana mimba yangu, naona tushaisoma tayari. Asema naitwa Shukuru, nauliza swali dokta, hivi kama una hamu anasema una hamu na penzi, unakuwa umetoka kwenye muda, unarudi unamkuta ana mimba, anakuambia mimba sio yako, alafu anadai anakupenda, umsamehe. Hivi ni kweli atakuwa anakupenda kweli? Kaishia hapo.
Huo sio upendo Gadi hata kidogo.
Ya, ni kweli kabisa bwana.
Yaani umeenda kuzaa na mtu mwingine afu unaniambia unanipenda nikusamee. Sio upendo huo, ni utumwa wa hali ya juu.
Ni ngumu sana.
Ya, ni ngumu.
Okay, naona meseji ni nyingi sana hapa, ngoja nizifute hizi afu tuone hizi hapa. Naona simu imejaa meseji tu. Okay. Bwana ni 0767 00 0927 0767 00 0927. Tukiwa tunamalizia malizia hizi ungwe za mwisho mwisho hizo, anasema huyu hapa, anasema utatambuaje kuwa mwanamke umemfikisha kileleni?
Okay, kuna viashiria vingi ambavyo mwanamke unaweza ukavigundua umefikisha kileleni, na ndio maana huwa napenda kupendekeza mwanamume afanye maandalizi kwa muda mrefu sana.
Okay.
Lakini moja ya njia kubwa ambayo unaweza ukaigundua mwanamke anapokuwa amefika kileleni, maumbile yake ya uke wake huwa yanabana. Kwa hiyo pale mwanamke anapofika kileleni, maumbile ya uke wake huwa yanabana. Hii ni kiashiria kikubwa ambacho kinaweza kukuonyesha kwamba huyu